Kanisa liliona umuhimu wa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha mazingira yetu, hasa baada ya uharibifu mkubwa wa mazingira ambapo shughuli za kibinadamu kwenda kuharibu mazingira yetu na hivyo kubadili utaratibu wa Mungu kama alivyokusudia watu tupate hewa safi, tupate mimea ya kutosha, mimea mingine kwa chakula, mimea mingine kwa kivuli, mimea mingine kwa ajili ya wanyama wa porini na mimea mingine kwa ajili ya maisha ya kawaida ya wanadamu, ambapo tunapata product nyingi kutokana na mimea. Waombe ndugu zangu wana Kilosa, tufanye jitihada hiyo, tushirikiane, tushikamane. Leo hii tumeona iwe ni uzinduzi wa kampeni hii. Hatutafanya yote leo, mvua Kilosa hapa bado. Leo tumeona iwe ni uzinduzi rasmi wa kazi hii. Sisi tunaendelea na kampeni hii. Miti ya matunda, miti ya mbao bado itanufaisha maeneo haya na watoto wetu hapa na wakazi wote wa hapa. Niombe tunapopeana majukumu ya kutunza miti basi tusione kama utumwa. Sababu kama ni utumwa na sisi tusingeacha kazi nyingine ofisini tuje tuungane na ninyi leo. Niombe kabisa tuwe serious na hili kwamba wawepo vijana maalum watakaopewa hiyo kazi. Inawezekana naamini pia kwenye mradi pengine kuna namna ya kuwawezesha hata maji ya kunywa hawa vijana wa kutunza miti wanapotunza. Hatutaacha hivi. Watakuwa wanakumbukwa angalau wasikae na njaa wanapotunza hii miti. Lakini nitafurahi sana nikija kutembea hapa mwakani majira kama haya nikikuta tayari miti tuliyoipanda inaonyesha uhai.
Anaitwa Elisifa Lepilal, ni mwanasheria wa KKKT Dayosisi ya Morogoro, na leo tuko jimbo la Kilosa, likiwa dayosisi yetu ina majimbo matano, na ili likiwa moja ya majimbo ambayo inaitwa jimbo la Kilosa. Leo tuko kwenye usharika wa Kilosa na katika eneo la shule yetu ya Penuel. Katika eneo hili tunakuja kupanda miti ambayo inaitwa Kilosa ya kijani. Tunapanda kwenye eneo la shule kwa ajili ya kuhamasisha Green April katika Kilosa, na inaitwa Kijani Kilosa, kwa ajili ya kuweka mikakati ya utunzaji wa miti hii. Tunapanda miti 3,000 katika eneo la shule ya msingi ya Penuel, na katika hiyo kupanda miti hiyo tunakuwa na mkataba wa usharika na diocese husika na kampeni ya Kijani Kilosa. Mkataba huo ni wa kuweka mikakati kwamba lazima kwanza eneo liwe na hati miliki ya KKKT Dayosisi ya Morogoro, na pia eneo lazima kuwepo na mlinzi, eneo lazima liwepo na watu wa kumwagilia na kutunza mazingira hayo. Na mti ukikutwa imenyauka, usharika husika inahusika kununua mti kwa gharama yoyote.
Naitwa Sofia Kalinga, ni mwezeshaji wa kampeni ya The Green Kilosa. Kampeni hii yenye lengo la kuhakikisha Kilosa inakuwa ya kijani na inapata uelewa wa namna bora ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Leo tumekutana na wadau wa mazingira lakini na viongozi wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Morogoro, ambapo wamepata fursa ya kujifunza namna bora ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Wao kama viongozi wa dini wanao nafasi kubwa ya kuhamasisha watu wanaowaongoza washirika wao kuona umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira, lakini kupanda miti, hasa miti ya kimvuli, miti ya matunda na miti ya mbao. Lengo kubwa hasa ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hizi kampeni za upandaji miti na uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira zimeleta chachu ya kuona mkoa wetu unaendelea kuwa kinara upandaji miti. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wadau na watu mbalimbali tuendeleze hizi kampeni za kupanda miti, lakini kuhakikisha mji wetu unakuwa safi na salama. Tupande miti ya matunda ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Naitwa Mchungaji Joyce Msuya, ni mchungaji wa usharika wa Kilosa, lakini ni mkuu wa pili wa jimbo la Kilosa pia. Katika huu mradi wa upandaji wa miti, kwa kweli sisi tunaona kwamba tutanufaika sana kwa hii miti katika hili eneo, kurudisha ukijani ambao umepotea. Kama unavyoona katika eneo hili, unaona kama jangwa fulani, lakini kwa huu mradi wa upandaji wa miti unaweza ukaleta sura nyingine mpya katika eneo hili na ikawa ni eneo lenye mfano wa kuigwa, na tunaahidi kabisa kwamba tutaisimamia vizuri hii miti kuhakikisha kwamba Lile lengo tarajiwa linafikia pale ambapo tunakusudia tuone